Mjumbe wa kamati kuu. Nilikuwa nasikiliza pale inapoongelewa habari ya miwa. Unaangalia hii milima, unaangalia hili bonde, hapa juu ni Mikumi, unaangalia Morogoro ilivyo na baraka ya rutuba, alafu unaangalia Morogoro ilivyo maskini. Na nyie wananchi, kuna wakati lazima tuwe wa kweli. Pengine tatizo kubwa zaidi linalotukabili sisi ni sisi wenyewe. Mahitaji ya sukari kwa mwaka mzima nchi hii ni tani 700,000 mpaka 750,000, lakini uzalishaji ni kati ya tani 400,000 na 500,000. Maana yake kuna upungufu wa tani 250,000 mpaka 300,000. Ukitaka serikali, mngekuwa nyie mnafikiria vizuri, ukataka serikali itilie maanani kilimo cha miwa, maandamano ya kudai bei nzuri na kudai heshima kwa mkulima wa umma, wala mji barabarani. Mnasema tu mwakani hatupandi miwa. Mbona hao maboya ize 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 ize? Tani 250,000 ambazo ni pungufu ni kilo milioni 250, ambao ni sawasawa na mifuko ya kilo 50 milioni 5. Malori ya kubeba hii sukari logistic yake ni malori 17,500. Maana yake nini? Maana yake ukimwezesha mkulima bei nzuri, mazingira sahihi, huwezi kukuta Kilombero kuna kijana anaendesha pikipiki kama ajira. Ukisikia simulizi ya sukari hapa, unaweza ukafikiri kwamba watu unaoongea nao sio watu ambao wako timamu, kwamba hata kupima anayewapimia utamu ni mtu mwingine. Bei zenu zinaamliwa na watu wengine. Na ukipita hapa unauona umaskini. Angalia vibanda hivi, utafikiri vya maonyesho ya miaka 1900. Angalia nyumba mapaa. Yaani leo nilikuwa nawaambia viongozi wangu wa wilaya wakamate ndani kwamba nchi hii hata ukiwa sio mwanasiasa bora, ukichukuliwa ukafungwa kitambaa, ukapelekwa kwenye mkutano ukafungua, ukaambiwa anza kuisema CCM, unachokiona mbele yako unaweza ukaanza kuisema CCM, kwa sababu unaweza kuta hata mke wako kavaa chupi ya mtumba, kwa hiyo unaanza na mke wako kama ajenda. Uongo? Tunavaa mitumba huku, chupi za mitumba, underskirt za mitumba, boxer za mitumba, alafu tunatiana moyo eti nguo ya mtumba ni original. Ni upumbavu. Chupi iliyovaliwa na mwenzako inakuwaje original? Huo ni umaskini. Ndugu zangu, tusipoacha kuzubaa, tusipoacha kuzubaa, tusipoacha kuzubaa, maisha nchi hayatabadilika. Sasa wanapandishaje bei? Ni hivi kule Moshi, kule Kilimanjaro kule tulikuwa tunalima kahawa.
KNCU akaleta ujinga kwenye bei. Mimi nikiwa mdogo, Lyatonga wakati huo akiwa waziri wa mambo ya ndani, Lyatonga Mrema akasema kama vyama vya ushirika haviwapi bei nzuri, kateni kahawa, pandeni maparachichi au pandeni migomba. Wazee wakakata kahawa, KNCU kafa. Sasa hivi wamerudi wanawapa watu pesa wapande kahawa, kwa sababu Wachaga walikuwa wajanja, wakakata kahawa wakapanda parachichi. Sasa sikiliza, sikiliza, hawa watu, kiwanda cha sukari, ungekuwa na serikali yenye akili, hawa walioko ni maboya hawana akili. Unataka kuinua maisha ya mkulima, tani 250,000 ambayo ni pungufu, kutimiza tani 700,000 mpaka 750,000 kwa mwaka, zitaweza kuzalisha wakulima 25,000 mpaka 40,000. Ukizalisha wakulima 25,000 mpaka 40,000, Ifakara pamoja na Kilombero unaondoa bodaboda na mama ntilie barabarani. Hawa watu ni maboya, sijui mnaelewa. Yaani nchi hii inahitaji tani 700,000 mpaka 750,000. Kuna upungufu wa tani 250,000. Badala ya kutoa kibali cha uende ukaagiza sukari Brazili, njoo hapa, fungua taasisi, weka pesa kwenye mabenki kama NMB, CRDB, pesa kwa ajili ya wakulima vijana na wakina mama, waambie wakalime miti, wape soko la uhakika kiwanda cha Kilombero, zalisha tani 250,000, utaokoa pesa ya kigeni ya kuagiza sukari nje, na utatoa ajira kwa wakulima 40,000, utatoa ajira kwa madereva 17,500 pamoja na matingo. Jumla ya ajira utakaotoa kupitia 250,000 ijaze tani 700,000 ni karibu watu 150,000. Hao watu wapumbavu. Na polisi uchukua hii, nimesema serikali ya CCM ni wapumbavu. Na hapa watu watukani, tunataja sifa yao. Sifa yao ya msingi ni wapumbavu. Wanakusanya shilingi, wananunua dola, wanakwenda kuagiza sukari nje. Wakati huo wanasema hili taifa ni maskini. Unakuwaje na taifa masikini mahali ambako kuna rutuba ya kulima miwa? Wape vijana pesa, wafungulie mashamba, wape soko la uhakika, kiwanda, zalisha hiyo ziada, utaajiri watu 40,000, madereva karibu 17,000, viwanda vya mifuko. Pumbavu hawa. Leo sehemu kama hii unakuja unamwona yule mzee wangu pale ana miaka karibu 55, amebeba karanga za shilingi 10,000, ana mke na watoto, mahali ambako miwa inaota. Sukari ni bidhaa muhimu duniani kuliko bidhaa yoyote. Mimi mngekuwa mnaweza mkaingia kwenye akili yangu, hamwandamani barabarani, ni azimio tu, tutapanda mchele, tutapanda mchele, tutapanda mchele. Na hii sauti iende kila mahali, tutapanda mchele. Ifakara tutapanda mchele. Na CCP kule Moshi akizunguliwa wapi kule TPC, tutapanda mchele. Dawa ya msela ni kuwa msela zaidi yake. Yaani hapa maskini unaonekana kwa macho. Amesema hapo Boni, nenda Geita kwenye dhahabu, unauona umaskini kwa macho. Nenda kule Mererani kwenye Tanzanite, unauona umaskini kwa macho. Nenda kule Mtwara kwenye korosho, kwenye gesi, unaona maskini. Watu wa Mtwara na watu wa Morogoro ndio wameongoza kwa kuuza kuwa machinga pale Dar es Salaam Ubungo, mnauza karanga. Watu wanauza karanga, mayai, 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 mayai. People, naona Mtoto wangu anaishi Dar, anafanya nini? Ni mjasiriamali, anauza mayai na karanga. Nenda hapa Mtwara kuna umaskini wa kupindukia. Nenda Lindi, Lindi katikati ya mji unaweza ukaununua mji wote, unauona umaskini kwa macho. Kule inatoka miogo, inatoka korosho, unatoka ufuta. Asante. Nenda Mwanza, nenda Singida kuna alizeti, kuna dhahabu. Nenda Mbeya kuna alizeti, kuna dhahabu, kuna maparachichi. Nenda Njombe kuna kahawa. Nchi hii imebarikiwa kila mahali, ila tunaongozwa na watu wapumbavu. Angalia mbuga za wanyama zilivyo nchi. Serengeti ni mbuga kubwa ya wanyama duniani. Una Ngorongoro, maajabu ya saba duniani. Una mlima Kilimanjaro, mlima mrembo wa kwanza mrembo duniani, wa pili duniani kwa urefu, unaopandwa na watalii wengi. Una ziwa Tanganyika, una ziwa Victoria, una ziwa Nyasa, una kila kitu cha kubadilisha uchumi wa nchi, ila una wapumbavu wako madarakani ambao hawafikirii. Dodoma pale kuna jua kali. Ungeweza kuzalisha umeme wa nchi hii kwa kutumia mkoa wa Dodoma peke yake, ukatumia sola, ungeacha kupigizana umeme wa maji unaosubiri mvua. Ungewasha nchi hii umeme kwa kutumia sola. Dodoma ni kama semi desert, Singida kuna jua, Dodoma, Shinyanga. Tengeneza vijiji vya sola, ingiza umeme kwenye gridi ya taifa. Usingetarajia umeme, uwe unatarajia mawingu ili kupata umeme. Wapumbavu amen. Pumbavu. Umasikini mlionao nyie ni wa serikali. Ndio maana kuna wanaume wazile bungeni, mna wanaume wazima mle. Utasikia wanajiita wabunge, kazi yao ni moja tu, mama ameupiga mwingi, mama, mama, mama ameupiga mwingi, mama, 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 mama. Ame Samia ni mama yao. Na nyie kuna sema kuna kielele nyie, mama, mama ameleta maji, mama. Samia sio mama yako, acha kielele. Mama, mama, mama. People, tumekuwa mabwege. Unapita unaona mabango, hata hapa nimeona na Ifakara. Eti mama awezesha wajasiriamali. Mama, ukiona Samia amepaka wanja, hiyo kodi, huo wanja umepaka, amepaka kwa pesa yako. Ukinunua vocha ya simu unakatwa kodi. Ukinunua mafuta bodaboda unakatwa kodi. Ukipanda bodaboda unakatwa kodi, kwa sababu bodaboda inatumia mafuta. Utamlipa bodaboda, mafuta akiisha bodaboda atakwenda sheli kuongeza. Nani amenunua mafuta? Ni bodaboda, ni wewe? Nani amelipa kodi? Ni bodaboda, ni wewe? Maana yake ukimwona Samia anakula, anatembea barabarani, ukamwona amevaa kilemba kipya, hiyo pesa ni yako. Na siku huu fahamu ukiwaingia, people, siku huu fahamu ukiwaingia, huu fahamu siku ukiwaingia, nchi itabadilika, nchi itabadilika. Na hata nyie hapa hamjui kama nyie ni maskini, kwa sababu hata tofauti ya maisha bora na umaskini hamuyajui. Na kwa sababu kuna saa tukisema nyie maisha yenu ni mabaya, mnatushangaa kwa sababu nafikiri kulala na bata ndani ni maendeleo. Mmenormalize. Na ndio sababu tunapata shida kuhubiri katika mikutano. Na mimi nimesema mikutano yangu taongea siasa kidogo, alafu nitaongea na akili yenu sana, kwa sababu tusipofungua ufahamu wa binadamu wa nchi hii, watoto wetu watakuja kukojolea makaburi yetu, waseme tulikuwa na wazazi wapumbavu ambao hawakufanya kazi ya msingi. Tunakuwaje na maisha ya aina hii? Angalia mama zetu wote siku hizi ndio wamekuwa machinga.
Mimi nikiwa mtoto nilikuwa sijawahi kuona mama barabarani eti anauza soksi ya mtumba ama chupi ya mtumba. Unapita barabarani unakuta mama wa miaka 70 ndio amebeba beseni, anauza vitu, samaki, anauza karanga, anauza miwa. Ukimwangalia miaka 60, miaka 70. Vijana wanaogopa kuoa, wanazaa, wanachukua watoto wanakuja kurundika kwa wazazi wao. Unakuta bibi mmoja ana watoto wengi, utafikiri ni nursery school, amerundikiwa watoto hapo. Vijana wote mmekuwa madereva pikipiki na mnadanganywa, mnapewa majina ya uongo, eti mnaitwa maafisa usafirishaji. Nani kasema nyinyi ni maafisa usafirishaji? Hawa vijana wanakufa maelfu kila siku, ama hapa hawafi hapa. Ndugu zangu, acheni ajali mnazoziona. Bodaboda wanakaa hivi kila siku. Hawa vijana wanaumia ugongo na mtu mgongo. Baada ya miaka michache hawa wataumwa kiuno, wataumwa mgongo. Atakwenda hospitali kijana, ataambiwa kupima pingili ya manini inatakiwa shilingi 800,000. Atarudi nyumbani, ataenda kutafuta mwinjilisti, afanyiwe maombi, apakwe mafuta. Utapakwa mpaka oili. Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Hali ni mbaya. Sasa hali hii tunatoka vipi? Kwa nini kila mtu anasema katiba mpya? Hamjui maana ya katiba nyie. Katiba ni mkataba kati ya watawala na wananchi. Yaani nyie mnampa mtawala kanuni yenu ya maisha kwamba sisi tunataka 1, 2, 3 na hivi ndivyo utakavyotuongoza. Lakini jana nimesema Ifakara na narudia kusema hapa, kwa nchi ninachokiona nchi hii, na hii nchi inaanza kuzunguka mara 4 sasa hivi, karibu majimbo yote. Nimeanza kufanya siasa nikiwa mtoto mdogo, sasa nimekuwa mtu mzima kabisa. Kwa hii mawazo yenu na akili zenu na ufahamu wenu huu, ni bahati mbaya sana nasema neno hili, hata Chadema tukichukua nchi, mkaendelea kuwa waoga mnavyokuwa, mkaendelea kufikiri mnavyofikiri, mkaendelea kutokujali maisha yenu na wenzenu na jirani zenu kama mnavyofanya, Chadema tutakuwa wabaya kama CCM. Kiongozi wa serikali bora madarakani sio serikali inayoingia madarakani, ni mwananchi mwenye akili timamu anayekataa upumbavu wa serikali. Hii katiba iliyoko sasa haijasema kura ziibiwe, haijasema hao polisi waue watu, haijasema hao polisi wateke watu. Hii katiba haijasema kura ziibiwe, haijasema rais na makamu wake watangazwe kwa nguvu, haijasema wabunge waende bungeni bila kuchaguliwa, haijasema, lakini wameenda. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanaweza wakatengeneza katiba mpya, alafu uhuni wasibadilishe, wakabaki na uhuru wa zamani, watafanya upumbavu ule ule, lakini mna katiba mpya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anayepaswa kuwashurutisha serikali kuwa na nidhamu na adabu ni mwananchi mwenye uelewa ambaye atakataa upumbavu. Maana yake ni kwamba jirani yako akionewa, ndugu yako akafanyiwa kitu kibaya, polisi akamwonea mtu, ukajua anamwonea mtu, hiyo kesi sio ya mtu alionewa, hiyo kesi inakuwa ni ya watu wote wa Ruaha. Mnaingia barabarani kudai haki ya mtu mmoja. Mkifanya hivyo, wakaona hivyo, watakuwa na adabu. Sijui kama tunaelewana Ruaha, tunaelewana? Kwa pamoja na kudai katiba mpya, ni msingi maalum kabisa wa kufikiri ya kwamba vile vile tunahitaji fikra mpya juu ya maisha yetu. Hii kazi sio nyepesi. Hapa sisi tunamsema Samia, tunamsema Nchimbi, tunamsema Mwigulu, hatumsemi balozi wa nyumba kumi kumi. Lakini kati yenu nyie kuna wanaume hapa wanasikilizia mkutano kule, wanaogopa balozi wa nyumba kumi kumi ama diwani ama mtendaji. Mama, kama mme wako ni miongoni mwa wanaume wa aina hiyo, ukienda nyumbani mpe dera. Huna mme, mpe dera.
Serikali. Akalisimamisha gari. Mheshimiwa Lema, Mheshimiwa Lema simama. Nikasimama. Nikaenda, mheshimiwa, hapa kuna shida sana. Barabara moja Mwenge wamekataa kuifungua, hali ni mbaya hapa. Sasa mheshimiwa, nikamwambia lakini sasa mheshimiwa, gari yako haina kodi. Nikasema huyu mwanaume vipi? Nikamwambia boya toka hapa, boya mkubwa wewe. Mheshimiwa, nataka mkaseme kwenye mkutano. Nikamwambia wewe umeshaongea mahali popote? Mimi naogopa. Nikamwambia unaogopa nini? Hao jamaa si unawajua? Nikamwambia una mke? Mke wako anajua ana mume? Mwambie amekosea. Na nchi wanaume wakisimama kudai hatima ya watoto na wajukuu zao, nchi inabadilika. Mimi nasema hivi, hii kazi siifanyi tena kwa ajili yenu. Siifanyi kwa ajili yenu. Nafanya kwa ajili ya Mungu. Sio kwa ajili yenu. Na kwa pia kwa jina la Mwenyezi Mungu, siifanyi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Naifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu najua nafanya kazi ya baraka na ya thamani, na Mungu atanibariki mimi na uzao wangu, kwamba niliona mambo yako sawa, sikukaa kimya. Na msingi wa mikutano hii, ili tudai katiba mpya, ili tusiendelee kuonewa, ni nyie kuwa na ufahamu. Lissu amekaa jela mwaka mzima, alipigwa risasi karibu 30, amekaa hospitali miaka 4. Mlifanya nini? Na ndio maana hawajaacha kuteka, kwa sababu hata walipomkamata kiongozi mkubwa wa upinzani wakampiga risasi, nyie mliendelea kunywa pombe na kushabikia mpira. Nchi gani? Nchi gani? Kwamba nchi hii mpira una maana kuliko maisha ya jirani yako. Mpira una maana kuliko maisha ya mwananchi wako. Mnasikia watu wametekwa, mnalalamika hapa, mnaonewa kwenye bei za sukari. Wanaume mmekaa, mnakaa kwenye drafti, mnashangilia Simba na Yanga. Tunawasaidiaje nyinyi? Tunafanyaje? Oh, mheshimiwa, pigani kelele. Tumepiga kelele. Mimi nimeshaenda lock up zaidi ya mara 150 toka nimeanza kupiga hizi kelele. Huyu Boniai huyu jana tumeshindwa kufanya naye mkutano wapi? Ifakara, kwa sababu aliitwa polisi, amekamatwa, anaambiwa anachochea maandamano tarehe 7. Ametoka polisi, amekwenda nyumbani, asubuhi kaanza safari ya kuja hapa kuja kuongea na ninyi. Alafu nyie tunawaita kuongea na hapa, wanaume wazima mnakaa mbalimbali, unamwogopa diwani, mtoto huyu vipi? Mama zangu, dada zangu, nisikizeni. Unaona watoto hapa? Huyu mwanangu huyu, watoto wa nchi hawa wanaipenda sana Chadema. Ukipita barabarani lazima wakupe vidole viwili, lazima wakupe vidole viwili. Hatupiganii tena maisha yetu. Mimi niliwekwa jela na Magufuli, aliweka jela. Niliota ndoto, kaambiwa usipojirekebisha Mungu amesema anakuchomoa. Akaniweka jela kama miezi 5. Nikiwa jela, mama yangu alikuja na baba yangu kunisalimia. Pale jela nilikuwa nimepewa chumba, kama wazazi wangu wakija naongea nao. Walinipa hadhi ya kuheshimiwa. Mama akaanza kulia. Oh, mwanangu. Oh, oh. Nikamwambia mama usilie. Wewe ndio umeniweka jela na baba. Bwana jela akasema, unamwambiaje hivyo mamako? Nikasema nyie mlisikia Nyerere anasema siku katiba hii ikipata mwenda wazimu nchi itapata tabu, amkuchukua hatua. Na mimi nawaambia nyie mnaonisikiza leo wazazi, nyie vijana mnaosikiza leo, labda kama hatuna utu na watoto wetu, kuna wajibu tusipofanya sasa. Sio kwamba tunakwepa matatizo, tunahifadhi matatizo kwenye shelf Kwa ajili ya watoto wetu katika siku za usoni. Gharama hiyo lazima tulipe sisi sasa. Mnasema Mheshimiwa Lema, hawa watu wanaua. Ni nani kati yenu hapa ataishi milele? Ni nani kati yenu hapa ataishi milele? Stephen Biko alisema hivi, ni heri binadamu akaishi miaka michache duniani, jina lake likabaki linaishi kwa haki na wema, kuliko miaka mingi ukatoweka kama mzoga. Mimi naogopa kufa kwa sababu na watoto na mke, watoto wangu wadogo. Sio kwamba mimi sio mwoga. Ujasiri haina maana ya kwamba hutapata dalili za uoga. Ujasiri maana yake ni kwamba unapuuza dalili za uoga kwa sababu unachokipigania ni kikubwa kuliko hata maisha yako. Hatupati katiba mpya kwa sababu ya uoga, na bahati mbaya huo uoga ndo hata unafanya hawa polisi mnawaona wakatili. Hawa polisi mnaona wakatili kwa sababu kuna mbegu ya hofu imepandikizwa ndani yao. Anapewa amri mbaya, anakwenda kuitekeleza kwa sababu anaogopa akikataa atafukuzwa kazi. Angekuwa jasiri angemwambia bosi wake, boss, uishi milele, siendi kufanya ulichonituma kwa sababu ni ubaya na uovu. Chukueni uniform yenu na kwenda kufanya kazi za kuuza hata umachinga huko. Kwa hiyo polisi mnaowalalamikia wametoka kwenye jamii nyie, na hii jamii imeathirika na uoga na hofu. Huyu polisi unasema ni mkatili, ana mbegu ya uoga ndani yake. Ndio maana akipewa amri mbaya anaitekeleza kwa sababu anamwogopa yule mtu aliyempa amri kuliko kutekeleza hiyo amri. Uoga huo mnao nyie, ndio sababu hata nyie mkiona polisi ametekeleza hiyo amri, nyie hamchukui hatua ya kufanya maandamano kwa sababu mnaogopa kupigwa na kuuawa. Tabia zenu za polisi ni sawa, wote ni makatili kama polisi, isipokuwa mmoja ana bunduki. Sijui kama naeleweka, sijui kama naeleweka viongozi wangu. Ninasema nini ndugu zangu? Nisikilize. Angalia mashehe na wachungaji siku hizi, utaona Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie, mtu anakamatwa na polisi, anaenda kituo cha polisi, asubuhi amekufa, afu ripoti inatoka yule mtu ameuawa na polisi na polisi wanashtakiwa kama ule wa Mtwara, si ndio? Mchungaji anaenda kwenye mazishi ya maaskofu, anaenda kumzika marehemu aliyeuawa kwenye kituo cha polisi. Mchungaji anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa na jina la Bwana. Muongo! Muongo! Ni Bwana alitoa, CCM na polisi wametoa na jina lao libarikiwe. Hebu niambie, una viongozi wa dini ambao wakisimama mbele ya madhabahu ya Mungu wanashindwa kusema ukweli. Waangalie mashehe siku hizi Dar es Salaam hapa, baadhi ya mashehe hata huku kila mahali wako. Na mimi nasema, nakwambia, kwa mfano mimi niko mbinguni, kuna baadhi ya mashehe na wachungaji na maaskofu nikiwakuta mbinguni namuita Mungu chemba, namwambia Mungu njoo, kuna mahesabu hayajapigwa vizuri hapa. Sikiliza, nataka kujenga hoja gani? Nataka kujenga hoja gani ndugu zangu? Nataka kujenga hoja gani? Watu wa Kilombero, watu wa Ruaha, watu wa Mikumi. Hoja ninayotaka kujenga hapa ni kwamba kinachoathiri nchi hii kabla ya kutaja CCM na serikali ni sisi wenyewe. Sasa miongoni mwetu sisi ambao ni jamii ya watu waoga sana, wanaume waoga sana, wanawake waoga sana, miongoni mwetu sisi, nisikize kwa makini. Anatoka kijana anakwenda kusomea upolisi, anatoka kijana anakwenda kusomea sheria au hakimu, anatoka kijana anakwenda kusoma au askari magereza. Yule askari magereza, yule polisi, yule hakimu ametoka kwenye jamii gani? Hii hapa. Mnategemea muwe na polisi na askari jela, muwe na hakimu bora kuliko jamii aliyotoka? Haiwezekani. Huwezi kupanda bangi ukavuna mahindi, man. Huwezi.
Nielewa wazee wangu. Wazee wangu hapa mnaelewa shehe. Mimi sitaki kuongea na akili zenu. Nataka kuongea na mioyo yenu. Tuna wajibu tukifanya leo, tukaamua leo, kuna upumbavu utaisha. Polisi wapiganaji. Na hata sasa hivi najua, mimi nimekuwa waziri wenu kivuli wa mambo ndani. Hata sasa hivi najua mishahara yenu ni ya utata. Hawa askari wanalipwa hela ndogo kweli hawa. Ndogo sana. Mimi nimekuwa waziri wa kivuli wa mambo ndani miaka 10. Na mimi nimefika mahali nimewafanyia utafiti mpaka naogopa kuwalaumu. Nafikiri mimi ndo napaswa kujilaumu kwa sababu mimi ni miongoni mwa jamii ambao kelele. Unasema unaogopa kama huwezi kutetea damu ya baba yako hata kwa maisha yako. Polisi akikukuta na hela akachukua kibabe, anafanya kosa gani? Hivi jamani, tunaelewana? Wazee wangu hapa tunaelewana? Naongea vitu vigumu sana kwa sababu utafiti wangu unaniambia hatuna shida ya chama chetu kupendwa, tuna shida ya uelewa wa watu kujua majukumu yao katika maisha yao ya kila siku. Na hasa mmezoea umaskini. Mmezoea umasikini mpaka mmenormalize. Kunormalize mmehalalisha, mkatengeneza na misemo ya kuipa kampani umaskini. Yaani mmetengeneza misemo ya kutiana moyo kwenye umaskini. Aliyekunyima wewe ndo kaninyima mimi, pumbavu. Aliyeko juu msubiri. Sikiliza, acha uboya, utakaa chini hapo mpaka mafuriko yakukute wewe, mpandie. Ukikosa chakula lakini ukalala, mke mzima, watoto wazima, inshallah mshukuru Mungu. Neno la Mungu linasema hivi, unatakiwa kula bata, ule maisha mazuri. Hakuna aliyekunyima wewe. Yaani mmekuwa masikini mkatafuta misemo ya kutiana moyo. Na ndio maana tukija tukasema nyinyi ni maskini, hamuelewi. Tena mnasema yule Chadema yule Lema anatutukana yule. Nchi ili tuwapate jamii bora ni dhahiri dhahiri sana Chadema tuwe tayari hata kutokupata kura, lakini tuseme ukweli kwamba nyie ni tatizo kabla ya CCM. Nyie ni tatizo. Mwenyekiti wetu yuko ndani mwaka mzima, tutamwombea. Mtamwombea? Ama mapimbi wanatakiwa wasikie maombi na movement. Na Mungu kule mbinguni anauliza wakina Ibrahimu na Musa na Yesu, bwana Lissu bado yuko jela eh. Wananchi wanasemaje? Wamesema watamuombea. Hatuna shida na maombi. Unachukua hatua gani kukataa uonovu mbele ya macho yako? Wakristo mko hapa, sio? Wakati Yesu anataka kuondoka Yesu, wanafunzi wake walimfuata akina Petro wale. Bwana bro, sasa wewe ukichomoka ukaondoka zako kule juu bwana, ulitupa amri nyingi sana, lakini nyingine tumesahau. Sasa bwana, amri kubwa kuliko zote ni zipi bwana? Bwana tuambie bwana, mshikaji wetu. Yesu akajua watu wanatafuta vyeo, akawaambia upendo, alafu mpende jirani yako kama anavyoipenda nafsi yako. Na msingi wa maendeleo ni utu. Ukiwa na utu utaona huruma watu wakifa. Nchi hii. Kuna siku moja nimemwona Ummy akiwa waziri wa afya Geita, huko Geita, Mwanza Geita. Ameita vyombo vya habari, ilikuwa ni siku ya wakina mama ama siku ya watoto. Anasema nchi hii imepiga hatua. Imepiga hatua mama. Watu ambao vifo vya watoto wachanga vimepungua kutoka idadi hii mpaka idadi hii. Idadi aliyoitoa Ummy Ni kama jimbo zima linakufa kila mwaka. Mimi familia yangu inaishi Canada na mimi na makazi Canada. Kwa naenda Canada narudi na hapa. Mtoto mdogo chini ya miaka 15 20 akifa hospitalini chini ya miaka 10 hospitalini, siku wanatoa mwili hospitali nzima, madaktari wanainama, wanashika moyo upande wa kushoto, wanalia kwamba wameshindwa kuokoa maisha ya mtoto mmoja. Maisha ya binadamu yamepewa thamani hapa hapa hapa. Unapata mimba, mama mjamzito, unaenda kujifungua, unalia uchungu, nesi anakujibu, nani alikutuma ufanye starehe zako? Naongea uongo? Mimi nilijenga kule Arusha hospitali ya mama na mtoto. Nimejenga hospitali. Nimejenga hospitali kwa kutumia wafadhili nikiwa mbunge. Nimejenga. Na huo hata nasahau kuitaja kwa sababu sio utukufu naotaka, ila nafurahi kwamba kuna watu wengi wanatibiwa na kutana nao magari. Na chanzo chake kilikuwa ni rafiki yangu, partner wangu, tulikuwa tunafanya biashara, alikuwa Afrika Kusini. Aitwa Haines Kiwia. Mke wake akawa ni mjamzito, akaniomba niende hospitali mimi na mke wangu nimwangalie mke wake. Nikamkuta mke wake amelala kwenye sakafu. Nikasema moyoni hivi, Mungu nisaidie kabla sijafa nijenge hospitali ya mama na mtoto. Na nikiwa mbunge nimejenga hospitali ya mama na mtoto. Sio ya serikali. Hakuna hela ya CCM wala mama yake CCM wala mama yake Samia wala baba yake na Mwigulu. Sio, dili zangu mwenyewe. Piga makofi, mbona mna wivu? Nilikuta kina mama wamelala chini. Tunavyosema kwamba maisha yenu yamekosewa, saa nyingine tunapata shida kufanua, hamjui hata maisha yaliyopatiwa ni yapi. Mnasema watoto wetu wanakwenda shule zipi? Hizi za kata hizi. Hizi. Za mama na baba wanakula, Juma na Rosa wanatembea, Alufani anafagia uwanja, Juma anasema wacha kutumia. Hizo ndio shule hizo. Hizo. Watoto wenu wanaenda kukua. Nchi zilizoendelea mtoto anafundishwa. Mimi mtoto wangu hajapita huko. Huko kweli? Hapiti huko. Hapiti huko ngo, hapiti. Huko baba na mama wanakula huko haendi. Alafu eti mtoto akifanya mtihani nasikia baba na mama walikuwa wanafanyaje? A, wanaoga. C, wanacheza. B, wanacheza kitandani. C, wanakula. Alafu eti mtoto akiandika baba na mama walikuwa wanakula, unaitwa shuleni, mtoto wako anapewa na cheti, unaambiwa mtoto wako amefaulu. Amefanyaje? Amegundua kompyuta? Amegundua balbu? Amegundua dawa ya mbu? Amefanyaje? Amepatia jibu baba na mama wanakula. Ama naongea uongo penzi? Si ndio mama zangu penzi eh? Eh? Alafu anamaliza la saba. Anamaliza la saba, hajafundishwa chochote shuleni. Tumesoma huko, hujafundishwa chochote. Anamaliza la saba, anaingia mtaani. Maisha yanaanza kukamata. Anarudi kwenye madaftari apate fomu la maisha. Anakutana baba na mama wanakula. Mtoto anachanganyikiwa. Anawahi bodaboda, anapaki kijiweni. Uongo. Baadaye maisha yanamkandamiza. Hao mnaondoka. Mnaenda kwenye makanisa, mnaenda sasa kuombewa. Tangazo, tangazo, Nabii Boniface Jacob atakuwepo katika viwanja vya Ruaha mjini kukemea nira ya umaskini. Mnajipanga. Mnajipanga, mnaenda na vidumu vya mafuta na mnaenda kuuzwa na maji ya nini? Ya bara. Nyie hapo wote mna namba za manabii, nyie wanawake wote, nyie wote wote. Wote nyie na kuapia kwa jina la Mungu wote mnayo. Unaambiwa pokea. Pokea utajiri, acha ufara, utakaa muda mrefu wewe. Fanya kazi. Pokea, pokea Paulo anasema hata nilipokuweko kwenu sikutumia fedha zenu kwa sababu nilifanya kazi yangu, na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kazi za mikono yenu zimeuawa na serikali kwa sera mbovu. Unapokea nini? Pokea. Amen. Unaenda home. Wewe msela utakaa. Sasa Kilombero, nafurahi kwamba mnaelewa huku mnacheka, lakini nafikiri naongea mambo ya msingi ambayo yanaingia vizuri. Wakina mama zangu, mmetupokea vizuri sana leo hapa. Wazee wangu, masela wenzangu, vijana wenzangu, tusaidie nchi. Sasa sisi chama chetu sisi hakina pesa. Hakina pesa kabisa, hakina pesa. Hatuna ruzuku hata shilingi moja. Tunaomba msaada wenu. Tutawatajia namba leo hapa ya kanda ya kati. Tunajenga ofisi ya chama inahitaji milioni 100. Lakini vile vile tutapitisha kopo huko tuombe pesa. Tusaidieni. Tunatumia pesa zetu kutembea na marafiki wetu. Mafuta mimi ya kufika hapa jana sisi nimetumia Songesha. Kesho tunakwenda Malinyi. Tukitoka Malinyi tunakwenda Malinyi. Tukitoka Malinyi tunazunguka mkoa mzima huu wa Morogoro. Tukimaliza tunahamia mkoa wa Singida wote. Tukimaliza tunahamia mkoa wa Dodoma wote. Maana yake mimi nitakuwa na karibu siku 60 katika mkoa huu. Tusaidiane na mjali. Tunaposema tunataka michango yenu, hatutaki mchango wenu wa mara moja, tunataka mchango wenu wa kila mara. Ukinywa bia moja, tupia mchango wenye tone tone ya Chadema. Hiki chama ni chenu. Hii timu yote nakwambia kwa jina la Mwenyezi Mungu, kila mtu hapa amekuja kwa gharama zake. Kwa gharama zake. Na kuna saa ikifika jioni tunazimiana simu. Kwa sababu ukiona simu mwenyekiti wa mkoa unajua anataka kupiga kibomu cha hoteli. Unasema huyo atajipanga. Hata atajipangaje? Atumie ile neno na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Tunaomba msaada wenu. Lakini kabla sitawataja namba, askari polisi. Polisi. Nyie vijana, nyie polisi. OCD uko hapa ama OCS. Mkitumwa kazi mbaya kata yenu. Ukiacha kutumikia wajibu mbaya wenye uovu kwa sababu ya haki na utu, hiyo njia unaofikiri cheo kikubwa kikifungwa, Mungu atafungua njia moja kubwa, sehemu kubwa sana. Mimi Magufuli alitaka niwe mbunge wa Arusha mjini, nikamkatalia. Sikamwambia sitaki. Akamtuma Bashiru. Yule Bashiru alikuwa, akamtuma Kitwanga. Akatuma na mtu mmoja mkubwa wa usalama wa taifa, sitaji jina hapa. Mheshimiwa mzee anakutaka. Siku moja wakanipigia simu. Akaniambia, mheshimiwa, uko wapi? Kumbe walikuwa na Magufuli wameweka laudi. Nikasema niko Arusha. Wakaniambia sasa mheshimiwa, hapo uliposema kuna mtu atakuchukua kuleta Dodoma, mje mfanye mazungumzo na mzee. Mimi nikasema huyo bwana mimi hawezi kuwa kiongozi wangu. Kumbe simu ilikuwa laudi. Yule jamaa akakata kata. Simu nyingine niliyopokea nikamwambia uko wapi? Nikamwambia niko Arusha. Akaniambia ile simu ilikuwa laudi. Nikafungia break Kajiado, Kenya. Nikakataa. Tumemaliza uchaguzi, mimi na Boni tulikamatwa 2020, mimi na Boni. Mimi tukawa tunaenda kuuawa. Boni akapelekwa Kibaha, Mbowe akapelekwa Bagamoyo, mimi nikapelekwa kule Mlandizi porini kule. Nikaambiwa sema sala yako ya mwisho. Imefungwa pingu mimi mpaka leo bega linauma. Kwa nyuma nimefungwa pingu zikaunganishwa kwenye ile nani ya Land Cruiser hapa hivi. Nikamwambia kijana mmoja askari, nikaambia kama mtaniua siku kukutana na mke wangu, mwambie tu hata kwa akili nilikwambia Amwamini Mungu na kila kitu kitakuwa sawa. Yule kijana akalia akasema sawa, kanishusha. Baadaye ikaingia simu, nikasikia kodi zimebadilika, nikapelekwa Mlandizi polisi. Sijui bodi iko wapi. Tulipotoka zikaja taarifa nyingine, mimi wananitafuta na Roho Bwana akanitokea, Lema, chukue mama na mtoto uende mpaka nchi nitakayokuambia, ukae huko mpaka nitakapokuita. Sasa ukisikia Roho Bwana unafanyaje? Unafanyaje? Si unasema? Kaenda zangu. Nimeenda nikashikwa Kenya na Rais Uhuru na serikali yake wakanishika Kenya. Wanataka kunirudisha kwa nguvu kwa serikali ya Tanzania inaitaka. Eti mimi nilikuwa nataka kupindua nchi mimi. Mimi naweza nikapindua nchi mimi. Labda wife tu, nchi siwezi. Kakaa Kenya, yakatola mashati nikaondoka. Nimekaa kule muda mrefu Canada, sauti ikanijia tena. Lema, yule aliyekuwa anataka roho yako na watoto na mama yupo tena, yuko Chato. Sasa unaweza kurudi. Na niko leo hapa. Nilifanya kosa kutii sauti ya Mungu? Katiba mpya inapiganaje na marehemu? Sinapigana na mtu aliyeko hai. Lakini nimekimbia nchi kwa sababu ya haki. Ningeweza kupata kazi. Nikitaka kazi kesho, ama bwana akataka kazi kesho ya serikali, unakuwa chawa. Tunakuwa chawa hapa. Mama, mama, anaupiga mwingi, mama, mama, mama. Nakuwa fara tu kwa muda. Alafu nasikia Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Nana Samia amemteua Bwana Godbless Lema. Kazi yake chawa tunakuwa. Tumekataa kwa sababu ya haki. Askari polisi na usalama wa taifa mlioko hapa, simamieni haki. Usiumize watu upate cheo cha kuwa RPC. Haya, umekuwa RPC, umekuwa IGP, halafu zeni wote. Kisha nini? Wewe hela nakubali, mimi ni Mchaga. Hela leta, hela leta, hela. Asante sana, asante kamanda, asante sana. People. Askari kuweni waungwana, hatuwachukinye. Mnatumikishwa kisiasa, kuweni waungwana. Pendeni haki. Ikiwa lazimu kuacha kazi kwa ajili ya haki, mnaweza mkafikiri mnapata hasara, kumbe hapo ulipo unapata hasara ya maisha kwa sababu umekataa haki na utu. Sasa andika namba hii ya M-Pesa ya kanda ya kati. Andika, kila mtu ashike simu. Kila mtu ashike simu. People, kila mtu ashike simu. 0790 900 527. Narudia. 0790 900 527. Hii ni akaunti ya M-Pesa ya kanda ya kati ambako sasa hivi tunaitumia kuchanga pesa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya chama. Lakini tuna akaunti benki CRDB ni 0150 0150 781 496 700. Naomba nirudie, akaunti ya benki CRDB Chadema kanda ya kati. Okay. Namba ya benki ya CRDB Chadema kanda ya kati 0.
This is me on day one since my son made me switch from running